Mchakato wa uchukuaji fomu za kugombea urais wa Zanzibar ukiwa bado unaendelea, mgombea mwingine kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Mbwana Yahya Mwinyi amejitokeza kuchukua fomu hiyo, ambapo amekabidhiwa na katibu wa idara ya organization ya CCM Zanzibar Galos Nyimbo leo hii tarehe 17 mwezi wa 6 2020 katika ofisi kuu za CCM Kisiwandui, akiwa mwanachama wa nne kuchukua fomu ya kuwania kupata nafasi ya kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi mwaka 2020. Akizungumza na wanahabari baada ya kuchukua fomu hiyo ili kueleza sera na mwongozo pamoja na vipaumbele ambavyo ameviweka kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020 ikiwa atapata ridhaa ya kugombea urais, ambapo amesema kuwa iwapo atafanikiwa kupata ridhaa hiyo atahakikisha anatumia ilani inayotekelezeka, lakini pia kuulinda na kutetea muungano ili kuzidi kuleta maendeleo ya nchi.
Pia naomba nichukue fursa hii kukishukuru chama chetu cha Mapinduzi kwa kuendeleza mfumo huu wa kidemokrasia iliyotukuka kwa kila pale inapokuwa inatokea fursa ya uongozi wa chama katika nchi hii, basi wanachama wake huwa wanajitokeza wengi na kuitumia fursa hiyo ili kuendeleza demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Pamoja na yote, mimi Mbwana Yahya Mwinyi, baada ya kujipima pamoja na kujiridhisha, nimeona kuwa ninakidhi vigezo vyote vilivyomo katika katiba ya Chama cha Mapinduzi ambavyo kada yeyote wa CCM mwenye vigezo hivyo anaweza akavitumia katika kuomba ridhaa ya chama katika nafasi husika, hasa mimi katika nafasi hii ya kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi. Ndugu waandishi habari, mimi nimekuja hapa kuchukua fomu, na iwapo chama changu kitanipa ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa dola, jambo la msingi la kwanza ni kwamba nitaulinda na kuutetea kwa nguvu zote muungano wetu uliopo, na pia nitaitumia ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani inayotekelezeka, ilani iliyokava kila sehemu kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii.
Katika nafasi ya kuwania nafasi hii kwa upande wa Zanzibar ni vijana wawili hadi sasa waliojitokeza, akiwemo Mbwana, na hapa anatumia nafasi hii kueleza wananchi wazifu wake.
Mimi wasifu wa kielimu nilianzia shule ya Kajificheni Primary School ambapo nilimaliza mwaka 1994. Kuanzia mwaka 1995 mpaka 2001 form 6 nilisoma Lumumba Secondary School. Baada ya hapo niliingia mwaka 2003 chuo cha usimamizi wa fedha mpaka 2006 ambapo nilifanya advanced diploma ya Information Technology. Baadaye nikajiendeleza 2008, 2009 hapo hapo IFM nilifanya postgraduate diploma ya Business Administration. Baada ya hapo nikafika elimu yangu ya mwisho ambayo niko nao na masters ya Business Administration in Information Technology Management ambayo nilipata kutoka katika chuo cha Coventry ya UK. Wasifu wangu kisiasa kutoka nafasi mwaka 2012 mpaka 2017 nilikuwa ni katibu uchumi na fedha wa jimbo la Kiembe Samaki. Pia nilikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, chombo kikubwa ambacho kinakuwa kinasimamia majimbo yote hasa kipindi cha uchaguzi na shughuli za kisiasa kwa ujumla. Pia nilikuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wangu wa Magharibi, na pia kipindi hicho mpaka kufika 17 nilikuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM kupitia mkoa wangu, na sasa hivi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wangu hivi sasa hivi current.
Hata hivyo, mgombea Mbwana amewataka wananchi kuacha kusikiliza maneno yanayosemwa kuwa tayari chama kinamjua rais, kwani hakuna ukweli juu ya hilo.
Baada ya maneno hayo, naomba tu nikumbushie kitu. Kumekuwa kuna maneno mengi mitaani mitaani yanaongelewa ongelewa kwamba hii inapita tu, Chama cha Mapinduzi tayari kimefanya hivi, kinamjua mwenyewe. Bwana waandishi wa habari, muwafikishie watu Mpaka sasa hivi chama hakina mtu hata mmoja ambaye tayari atakuwa rais. Yeyote kama nilivyosema anaweza akawa ni rais wa nchi hii. Ndio maana na mimi nimekuja hapa kuitumia fursa hii ya chama changu.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.